Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Hapo pembeni pia kuna kialama cha kijikengele, fanya kama una kibofya hivi ili tu pindi tunapoweka taarifa zetu basi moja kwa moja unapata taarifa ya moja kwa moja. Leo tutakusogezea masheikh 10 wenye mvuto zaidi nchini kwetu Tanzania. Leo tutakusogezea masheikh 10 wenye mvuto zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu. Nafasi ya 10 imekamatwa na Sheikh kutokea jijini Mwanza, Tanzania. Huyu ni Sheikh wa mkoa wa jiji la Mwanza, Sheikh Hassani Musa Kabeke. Nafasi ya 9 imekamatwa na Sheikh Abdurrahman Mhina maarufu kama Baba Kiliwasha. Huyu ni kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Nafasi ya 8 imekamatwa na Sheikh Alhadi Musa Salum. Huyu ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nafasi ya 7 imekamatwa na Sheikh Nurdin Kishki. Huyu ni Sheikh kutoka jijini Dar es Salaam. Nafasi ya 6 imekamatwa na Dr. Sule kutoka Dar es Salaam. Nafasi ya 5 imekamatwa na Sheikh Hilali Bakarani Kipozeo. Huyu ni Sheikh kutoka jijini Dar es Salaam. Na nafasi ya 4 imekamatwa na Sheikh Othman Maalim. Huyo ni Sheikh kutoka Zanzibar. Na katika nafasi tatu za juu, nafasi ya 3 imekamatwa na Sheikh Othman Mazinge. Huyo ni Sheikh na muhadhiri kutoka Dar es Salaam. Nafasi ya 2 imekamatwa na Sheikh Mselem bin Ali. Huyo ni Sheikh kutokea Zanzibar. Nafasi ya kwanza imekamatwa na Sheikh Abu Bakari bin Zuberi bin Ali Mbwana. Huyo ni mufti mkuu wa Tanzania, ni Sheikh kutoka Dar es Salaam. Hawa ndio masheikh 10 wenye mvuto zaidi nchini Tanzania. Japokuwa wapo masheikh wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania wenye kuwavutia watu wengi kuwasikiliza na kufuata yale wanayoyaelekeza. Lakini kwa leo tumekusogezea masheikh hawa 10 tu wenye mvuto zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Allah akubariki. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.